Kwa majina anaitwa Salome Steven, ni mratibu wa jinsia na lishe kutoka TAHA. TAHA ina kitengo cha lishe. Kazi kubwa ya hiki kitengo ni kufanya uhamasishaji wa matumizi ya mboga mboga, matunda na viungo, yaani mazao yote ya horticulture. Hapa tunafanya uhamasishaji ili watu waweze kutumia, kwa sababu wakulima wengi wamekuwa wakilima kwa lengo la kuuza, lakini sio kutumia na familia zao. Kwa hiyo kitengo hiki kina jukumu hilo kuhakikisha kwamba wakulima wanalima, lakini pia wanatumia kwa ajili ya afya zao na afya za familia zao. Leo tuna vyakula, mboga mboga na matunda na viungo vyenye rangi mbalimbali kama ambavyo mnaona. Tuna vyenye rangi ya kijani kama vinavyoonekana hapa. Vyakula hivi vina kemikali ya asili ambayo kazi yake kubwa ni kusaidia kuondoa sumu iliyoko katika utumbo mpana, kusaidia mmeng'enyo wa chakula, na kwa wale wenye matatizo kukosa choo, kila vyakula hivi vyenye rangi ya kijani tatizo hilo linakuwa limeondoka. Pia tuna vyakula vyenye rangi ya zambarau kama vinavyoonekana hapa. Vyakula hivi vina uwezo mkubwa wa kurekebisha seli ambazo zimeharibika, hivyo inatusaidia kuepukana na saratani za aina mbalimbali. Pia inasaidia kwa wale wagonjwa ambao wamepata stroke au inazuia mtu asije akapata stroke na matatizo mbalimbali ya moyo. Pia tuna vyakula vyenye rangi nyeupe au kahawia. Vyakula hivi kama vinavyoonekana hapa, vyenyewe vina uwezo mkubwa wa kupambana na bakteria, fungus na virus. Pia vina uwezo mkubwa wa kusaidia mmeng'enyo wa chakula, kuondoa sumu kwenye mwili wa mwanadamu na kurekebisha kiwango cha mafuta tumboni. Tuna vyakula vyenye rangi ya njano kama vinavyoonekana kwenye picha hii. Hivi vyakula vina wingi wa kemikali ya asili inayoitwa beta carotene ambayo ikiingia kwenye mwili wa mwanadamu inabadilika na kuwa vitamin A. Ikishaingia mwilini sasa inakwenda kufanya kazi mbalimbali ikiwemo kuimarisha afya ya macho, kumfanya mtu aweze kuona vizuri usiku, kuimarisha afya ya ngozi pamoja na kuongeza kinga mwili. Hivi ni vyakula vyenye rangi nyekundu kama vinavyoonekana kwenye hii picha. Vyakula hivi vina kemikali ya asili inayoitwa lycopene. Kemikali hii ina uwezo mkubwa wa kuimarisha afya ya moyo, kurekebisha kiwango cha mafuta kwenye damu, kufanya kibofu cha mkojo kuwa na afya njema, pia kusaidia mifumo mbalimbali kwenye mwili wa mwanadamu. Na kwa upande wa huku tuna vyakula ambavyo hivi hususan kwa ajili ya kuongeza kinga mwili. Tuna matunda, tuna mboga mboga pamoja na viungo ambavyo tukivitumia kila wakati vinatusaidia kuongeza kinga mwili. Kama hii ni kikapu ambacho kina matunda mbalimbali, yale matunda ambayo yana asili ya uchachu. Tuna malimao, tuna machenza, tuna ubuyu, tuna nanasi pamoja na tikiti maji. Matunda haya yana wingi wa vitamini C. Vitamini C kazi yake kubwa ni kuimarisha zile seli nyeupe za damu. Maana hizo seli nyeupe za damu ndio zinazohusika katika kulinda mwili usipatwe na magonjwa. Pia tuna mboga mboga kama zinavyoonekana kwenye kikapu hiko. Mboga hizi ni zile zenye rangi, yani hoho za rangi, mboga lishe, kiazi lishe, karoti pamoja na zile zenye rangi ya kijani, broccoli, spinach pamoja na zile mboga zote ambazo tunazifahamu zenye rangi ya kijani, pia nazo zinasaidia kuimarisha kinga mwili. Tuna viungo mbalimbali kama zinavyoonekana katika kikapu hiki. Tuna tangawizi, wengi tunaifahamu na tumezoea kuitumia. Tuna mchaichai, tuna kitunguu swaumu, lakini pia tuna manjano. Manjano ni kiungo kizuri sana, inataka kufanana na tangawizi lakini yenyewe ndani ni ya njano na ina uwezo mkubwa wa kutibu kwanza magonjwa mbalimbali. Mbali na kutibu tu, pia ina uwezo wa kuongeza kinga kwenye mwili. Inasaidia kusafisha mfumo wote wa hewa kuanzia kwenye koo mpaka kwenye kinywa mpaka kwenye mapafu. Kwa hiyo kama una matatizo yote yanayohusiana na mfumo wa hewa, ikiwa kikohozi, mafua, kuwashwa koo, manjano pamoja na viungo vingine ambavyo viko hapa vinafanya kazi nzuri kuondoa hilo tatizo. Pia tuna minti kama inavyoonekana au majani ya mnanaa, nayo pia yanasaidia sana katika kutibu magonjwa yaliyo katika mfumo wa hewa, lakini pia yanasaidia kuimarisha kinga mwili. Pia tuna Mbegu za maboga, wengi wanazifahamu. Mbegu za maboga zinatumika, unaweza ukazisafisha, ukazianika, ukazikaanga kidogo, kisha ukazitumia kwa matumizi mbalimbali, ukaongeza kwenye vyakula vyako ambavyo unatumia kila siku, kama ni supu, mtoli, uji, hata mchuzi. Kwa wamama wanaonyonyesha inasaidia sana katika kuongeza kiwango cha maziwa. Kwa watoto wadogo inasaidia sana katika kuimarisha kumbukumbu, pamoja na wababa inasaidia, pamoja na wazee. Pia tuna chia seed, wengi wanazifahamu chia seed. Chia seed ni chakula ambacho unatumia kama kilivyo, kikiwa katika hali hii unaweza kuchanganya kwenye kimiminika chochote, inaweza kuwa juisi, maziwa mtindi, maji ya moto au maji ya kawaida zinatumika. Ina uwezo mkubwa wa kutibu magonjwa mbalimbali ikiwemo magonjwa ya vidonda vya tumbo, kuondoa mafuta mabaya mwilini, kurekebisha kiwango cha sukari kwenye damu, pamoja na kufanya mwili uweze kuwa na nguvu, kuimarisha mifupa na meno kwa sababu ina kiwango kikubwa cha calcium. Chakula kingine ambacho kinafaa au kinasaidia katika kuimarisha kinga za mwili, kufanya mwili usiweze kushambuliwa na magonjwa kila wakati ni mtindi. Wengi wetu tumekuwa tukitumia mtindi. Mtindi ni chakula kizuri ambacho ukitumia kila mara kinafanya kinga yako kuwa imara. Mbali na vyakula hivi ambavyo nimevitaja hapa, pia kuna chakula kama samaki pamoja na supu ya kuku wa kienyeji, na yenyewe pia inafanya kazi kubwa ya kuweza kuimarisha kinga mwili. Pia hivi viungo unaweza ukatengeneza mchanganyiko ambao ukakusaidia katika kuondoa yale matatizo ambayo yapo katika mfumo wa hewa. Pale tuna mchanganyiko ambao tumeutengeneza wenye kitunguu saumu, tangawizi, pilipili pamoja na limao. Huo mchanganyiko unasaidia sana kuondoa matatizo yaliyo katika mfumo wa hewa. Pia tuna chai ambayo ni chai iliyotumia viungo na hizi dawa lishe ambazo zinasaidia pia kuimarisha kinga mwili, lakini na kuondoa hayo matatizo yaliyo katika mfumo wa hewa. Tunashauri watu wapendelee kutumia viungo na mboga mboga, wafanye kama ndio dawa yao, wasisubiri mpaka waugue waanze kutumia dawa. Kumbe wanaweza kutumia chakula ukifanya kama dawa, kufanya miili yao ikawa na kinga vizuri na hatimaye wakaepukana na magonjwa mbalimbali.